Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameshuka dimbani kunako mchezo wa 10 kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ambao Simba wameondoka na ushindi mnono mbele ya KMC FC katika uwanja wa KMC Complex. Simba wakiwa ndio wenyeji wa mchezo. Kubwa zaidi, mabao 4-0 yameweza kuhusika katika huo mchezo, na huu ndio uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo, Simba wakiondoka na ushindi huo mnono mbele ya KMC. Ambangile ameandika yafuatayo: hii ni mechi ambayo KMC wanajua kwamba wamefungwa vizuri tu, well beaten. Simba Sports Club walikuwa bora kila eneo zaidi ya KMC. Kocha Fadlu Davids alifanya homework vizuri sana, alijua KMC hivi karibuni wana tatizo la kuacha space sana, hasa kwenye kiungo na distance kubwa baina ya mistari yao mitatu pale ambapo hawana mpira. Nao nini Fadlu alifanya kwa vijana wake? Namba 1, kocha Fadlu Davids alifanya rotation ya wachezaji wake wa kiungo, kubadilishana nafasi Jean Charles Ahoua, Ladack Chasambi, Awesu Awesu, Debora Fernandes na Ngoma, lakini bila kuharibu muundo wa timu. Jambo la pili, mara zote wakibadilishana nafasi bado utaona kuna box midfield kwenye kiungo, wawili chini wawili juu yao, bila kujali ni nani, ila hizo nafasi lazima kuwe na watu. Kwa nini? Ili kutumia vizuri space wanazoacha KMC, na ndio maana kila wakati viungo hao watano wakiwa na mpira wanaonekana wapo huru sana na muda wanao wa kutosha. Good game plan. Baada ya hapo ni jinsi gani Kapombe na Noma watakavyokuwa wanadumisha mapana ya uwanja na kutawala eneo lote la pembeni ya uwanja dhidi ya wingers na fullbacks wa KMC. KMC leo walikosa kila kitu ambacho kilipaswa wawe nacho dhidi ya Simba: umakini na mpira mguuni, kufunga space, kujituma zaidi bila mpira, rani angalau kidogo. Zile dakika 20 kama za kwanza za kipindi cha pili walionekana kama wametulia, then quality ya Simba ikabadilisha upepo tena. Noti ya kwanza, leo KMC wamefungwa na vitu viwili, rotation ya viungo wa Simba na runs za fullbacks wa Simba. Noti ya pili, Raim Shomari amepewa darasa huru la kuwa fullbacks na kaka yake Kapombe, kipaji kipo mule na mwelewa kijana. Noti ya tatu, Ngoma passing game hatari. Noti ya nne, Chasambi na Awesu good game, wanazielewa space. Noti ya tano, Kenny Ali Mangungu hana mambo mengi uwanjani, make it simple. Noti ya sita, Mukwala kakosa goli tu lakini mengine alikuwa sahihi. Noti ya saba, wa goli 5 plus assist 4 tayari mpaka sasa ufanisi yuko vizuri. Noti ya nane, Kapombe na Noma ni hatari, utasema winga Noma pekee katengeneza nafasi kama 4, uchaguzi mzuri wa pasi na krosi zake. Noti ya tisa, mpangaji kamvimbia mwenye nyumba. Full time Simba Sports Club 4 KMC 0. Huu ndio uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo, wekundu wa Msimbazi Simba wakifanya vyema na kuondoka na alama tatu muhimu, lakini zaidi clean sheet imehusika, lakini pia magoli 4-0 yameweza kuhusika. Hansrafael Mombeki yeye kuna namna ambavyo pia ameandika alivyoutazama mchezo akimzungumzia Jean Charles Ahoua, amesema kwamba good movement, brilliant pressing, nice check, fantastic finish. Goli la pili la Jean Charles Ahoua ni tamu sana, kijana anafanya mapenzi na NBC Premier League. Kijana anacheza expensive football akiwa na uzi wa mnyama. Kufunga kwake sio kazi ngumu na kutoa assist ni wajibu. Yes, this man is on fire. Mechi 10, goli 5, assist 4. Yes, Jean Charles Ahoua amehusika kwenye magoli 9. Lakini pia amemzungumzia Shomari Kapombe ambaye sasa hivi ameonekana kwenye kiwango bora zaidi. Hansrafael ameandika kwamba msimu huu Shomari Kapombe yupo kwenye kiwango bora sana. Anaonekana kuwa fiti, shapu na kubwa zaidi ni utashi wake wa kwenda mbele. Kwenye fesi ya kwanza ya ujenzi, Fabrice Luamba Ngoma Anakava eneo la kulia, kila kitu ambacho kinampa Kapombe uhuru wa kwenda mbele na kupeleka moto. Kama Shomari ataendelea na kiwango hiki, sitoshangaa akitoa tuzo ya beki bora wa msimu. This guy is unstoppable. Hichi ndo kitu ambacho ameandika Hansrafael Mombeki mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo, akimwagia maua Jean Charles Ahoua pamoja na Shomari Kapombe. Lakini kubwa zaidi, wekundu wa Msimbazi Simba wapo kileleni nafasi ya kwanza pale wakiwa wamecheza michezo 10 na pointi zao 25, wakimshusha kileleni Yanga ambaye amecheza michezo 9 akiwa na pointi zake 24. Singida Black Stars nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 10 wakiwa na pointi zao 23. Kinachosubiriwa ni mbungi hapo kesho, Young Africans dhidi ya Tabora United. Itakuwaje? Kwa sababu tayari ni kama Simba amekwisha kumchokoza Yanga. Mbungi itakuwa ya maana, Yanga atahitaji kurejea kunako kilele mwa msimamo mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Itakuwaje? Yote tutaenda kuyashuhudia. Tujuze nawe namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, wekundu wa Msimbazi Simba wakionekana kuwaka kweli kweli, licha kwamba kocha Fadlu Davids amechagua kufanya mabadiliko makubwa ambayo tumeyatazama leo. Kuna wachezaji ambao ni first 11 kwa kiasi kikubwa hawajaanza kunako kikosi, lakini imeonekana Simba ikiwa bora zaidi kiwanjani mbele ya KMC MC na mambo yote hayo yakaweza kujitokeza katika mchezo. Tuambie maoni yako, lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.